There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello, my people. Riri war. Vita yenyewe. Hey, imeshuka. Unajua, sometimes I usually tell you these things. Mnaweza mkaangalia mkaona kama huyu mtu yuko aje, ni kweli ni uongo, ni kweli ni uongo. Lakini kama unaweza ukaangalia vizuri, kati ya yale mambo ambayo nimewaambia, mengi yanakuanga ni hivyo hivyo vile nimewaambia. Hata hivyo kuna mwingine hapo ananiambia, Amanya, ulisema Charles maybe amegeuka, lakini tunaona Senior Dave sijui ameandika vipi. Wacha hiyo video itoke kwanza. Those are just the titles. I'm telling you. Mambo vile nimekuambia hivyo ndivyo yalivyo. Mimi I normally receive my messages from the sources that are trusted. From the sources that are trusted and are in that. Hey. Sasa hivi ile kitu yenye iko na ungoje utakuja kunimakia hapa. Vita kali imeshuka. Vita kali imeshuka kati ya Bravo na Charles. Vita kali imeshuka. Vita imeanza. Tena ile vita yenyewe, ile vita ya mauano. Kama unajuanga kuna vita ya mauano na kuna vita ya mpemberesano. Sasa ile vita yenye imeshuka ni ile vita ya mauano. Bravo want to kill Charles. Bravo want to kill Charles. Hayo yote unapoyaona hivyo, unapoyaangalia, you may tell that there is something which is happening. There is no way Bravo anaweza akaamua tu from nowhere akataka kumuua Charles. Kama imekuwa ni hivyo, jiulize swali, why Bravo anataka kuua Charles? Kwa nini? Na Charles ni rafiki yake wa karibu, ni mtu ambaye wamefanya kazi na yeye, ni mtu ambaye alikuwa anaamini, ni mtu ambaye alikuwa anajua ajenda zake atasimaliza, atamsaidia kumaliza hizo agendas. Sasa hii kuna tetesi ya vita, kuna kutoelewana katikati yao. Hey. My people, kwa Senior Dave kuna chemuka taratibu, mambo inazidi kuwaka moto. Manake tumetoka hapo kwanza, tumeona Dennis. Dennis naye anataka kulipua moto, ameongea. Unajua sometimes inakuwa ni vizuri kama uko na hasira usiongee, ama unajaribu kujua on how to control yale maneno ambayo unazungumza. Manake nimeona Dennis ameattack mpaka Apostle, amemuattack. Hiyo ni moto inawaka. Na ukumbuke kuna siku yenye Senior Dave ameambiwa na Apostle kuwa saa hii ile vita mahali imefika, saa hii utaanza kupata watu ambao wanakuoppose, watu ambao wanakupiganisha, watu ambao utakuwa unapigana na wao, si magaidi, bali ni wale watu ambao wanakujua, ni wale watu wako wa karibu ndio utakuwa unakosana na wao. Sasa nyinyi hamuoni mambo kama hayo yameanza kuonekana. Those things are coming up. Mpaka ukisikia yes, mchungaji alizungumza vile alizungumza, lakini na Charles amemrudishia. Yaani sasa imekuwa ni nipe nikupe, nipe nikupe, ndio mchezo. Ndio sasa imekuwa mchezo, nipe nikupe. Na Uncle Simeon akiwa huko akipea Dennis, Dennis anampa. Inarushiana. Mambo inachemka my people. Let me rudi to kwa main agenda, ile kitu ambacho nilikuwa nataka kuzungumzia. Na pia ninakuuliza kabla hatujaendelea, kama una watch hii video, tafadhali si subscribe. Wewe ni nani ambaye huja subscribe? Weka subscription, tusonge mbele tukiendanga. So tetesi za vita zimeanza kati ya Charles na Bravo. I want to tell you why na ni kwa nini. Wakati Charles alikuwa ametoka kwa Senior Dave, alienda akawa mzuri, alienda akawa gold kwa Bravo. Bravo akaangalia akaona ni mtu ambaye anaenda kutimiza ajenda zake zote. Lakini ukumbuke Charles, mimi hiyo ndio kitu ninaendelea kuongea hapa na ninaendelea kulilia. And I'm thinking there are some people who have started to understand me. Kuna watu kadha ambao wameanza kunielewa kile chenye nazungumza. Yesterday, I appreciate niliona watu wakisema okay, kama ameomba msamaha, wacha asamehewe, haina shida. Yes, tunaweza tukasema kusamehewa, wacha asamehewe huyo Charles. Maana ameona kweli nilifanya vibaya, amesema amegeuka, ambayo hatuwezi confirm because we don't know. Si ati nikisema Charles amegeuka, hivyo ndivyo nisasema Charles ni mzuri 100%. No. Kuna some percentage ukiangalia unaona there is change ndani ya Charles. Sasa kama tumeweza kuona that change, we can experience that change. Tufanye nini? Charles akae atulie, hawe mtu mzuri vile amekuwa, lakini kama ni kusema tuweke fence, tumwambie ni sawa, sisi tumekusamehe, we have no problem with you, lakini kwa Senior Dave wacha kufika, manake we don't trust you, na sio sisi wabaya, ni wewe ulituambia never trust anybody including your shadow. So how can we trust you, Charles? We cannot. Kama ni msamaha tumekusamehe, kama ni kusema wewe umeokoka tumekubali, hatuna shida, wewe kaa hapo na sisi tukae hapa basi. Na kweli akiendelea kuwa mtu mzuri, we have no problem with that. Tunaendelea kumwombea Mungu amsaidie na Mungu amlinde kabisa, because that is the hiyo ndio main aim ya Senior Dave, is to change the lives of the community. Final. So mwenye dhambi mmoja akigeuka, sisi sote tunafurahia, tunasema welcome. Ndio nakwambia sasa, na another sign yenye unaona Charles kweli amebadilika, ameanza kukosana na Bravo. Bravo ameanza kumhunt, ameanza kumtafuta kama mnyama fulani, anataka akimkuta kona mbaya anamaliza. That is another sign ambayo inakuonyesha vita imeshuka kati ya Charles na Bravo. Inakuonyesha wasi, kwa sababu Bravo asachua aendi kusucceed, zile deal ambazo alikuwa anazipanga hawezi kuzitimiza through Charles, zitakuwa zimegonga mwamba. That is why anamfight. Hiyo ni kitu ambacho mtu anafaa kuona tu. Ukisikia hivyo unaona na unajua, hapa kweli there is something which is happening. Bravo amepaki kwa uwanja peke yake akiwa ameshirikiana na wachawi. Sote hata people ambao alikuwa anaona ni kama wako pamoja na yeye wanamsaidia, wapi? Hakuna. Hata OCS. OCS nakuja na stori zake kando, lakini zimekuwa so broad. OCS naye anaweza akamuhepa Bravo, anaweza akajoin Hand na Dennis wakafanya mambo yao huko. I'm telling you, na mtakuja kuona, manake saa hii kumechemuka, things are changing very fast like AI. Mambo yanapinga pinga mbio mbio, mambo yanaenda mbio sana. Things are turning upside downwards. Vitu zinageuka, vitu zinakorogwa. So my people, hayo ndiyo yamejiri kwa saa hii, na nitakuletea mengi in details, lakini kuna kitu kimoja ambacho ninakuomba. Kuna kitu kimoja ambacho nataka kukuomba. Kama vile tunajua hali ya DCI Fred ilikuwa mbaya, lakini Mungu anaendelea kumpigania. Mungu anaendelea kumsaidia kabisa. Sio kama vile ilikuwa mwanzo. God anaendelea kutenda. So we need to continue praying for DCI Fred. Atakapokuwa sawasawa kabisa, tutakapoona hizi vita zimeisha, we will be happy. Tutakapoona hawa maadui wameshindwa, hiyo ndio raha yetu.
People. Mungu awabariki, Mungu akulinde popote pale mahali ulipo. Usikose unapoomba, usikose kumwombea timu Senior Dave yote kwa ujumla. Mungu awabariki kila mmoja wetu na Mungu aweze kutufunulia tuweze kuona kile ambacho kinaendelea vizuri, tusije tukachachi watu wrongly. Na kama kuna mahali umeona mtu mwenzako anaenda vibaya, mrekebishe tu vizuri, kama vile Dennis amesema, we have no problem, we are all friends, we are all brothers. Mungu awabariki.